Mwaka 2013 Umoja wa Mataifa uliridhia siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino, yani International Albinism Awareness Day. Na Umoja wa Mataifa uliamua kufanya hivi kwa sababu ya kuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili watu wenye ualbino. Na changamoto kubwa ambayo, ndugu wanahabari, kama ambavyo tulikuwa tunaishi nayo kama watu wenye ualbino ni changamoto ya mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino haukuripotiwa tu nchini Tanzania. Zaidi ya mataifa 25 yalikuwa yanakumbwa na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Lakini Tanzania ikiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo ya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino ulikithiri sana. Hivyo, pamoja na harakati mbalimbali ambazo zilifanywa na wadau, mashirika kuhakikisha basi kwamba tunawasaidia watu wenye ualbino kuweza kuokoa maisha yao, Umoja wa Mataifa uliamua kukaa na kuridhia kuwepo na siku maalumu ya kuongeza uelewa kwa jamii juu ya ualbino. Na baada ya kuridhia hiyo siku, Umoja wa Mataifa uliamua kutangaza siku hii ambayo itakuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 13 ya mwezi wa sita. Watu wenye ualbino, kama ambavyo nimeeleza hapo awali, tunakabiliwa na tatizo kubwa la saratani ya ngozi ambalo limekuwa likichukua maisha yetu. Pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini bado tatizo hili la saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino nchini Tanzania limekuwa ni tatizo la kudumu. Sisi kama Foundation for Disabilities Hope tumejitahidi sana kuhakikisha tunatumia njia mbalimbali kuweza kutatua tatizo hili, lakini bado tatizo hili ni kubwa na linahitaji utatuzi wa haraka, linahitaji mkakati wa kuhakikisha kwamba linahitaji utatuzi wa haraka wa kuhakikisha kwamba tatizo hili linaweza kutatulika. Tutakumbuka kwamba ili tatizo hili liweze kutatulika, tunahitaji kujenga elimu ya uelewa kwa wazazi, walezi na watu wenye ualbino wenyewe juu ya kujikinga dhidi ya mionzi ya jua. Lakini tunahitaji kuhakikisha vifaa kinga kwa ajili ya kukinga watu wenye ualbino dhidi ya mionzi ya jua vinapatikana kwa urahisi na kwa wakati. Ndugu wanahabari, imekuwa changamoto kubwa sana kuvipata vifaa kinga kwa watu wenye ualbino, hivyo kupelekea maisha ya watu wenye ualbino kuwa hatarini kupata saratani ya ngozi. Miongoni mwa vifaa hivyo ni mafuta kinga ambayo yanauzwa kwa gharama kubwa na hayapatikani nchini. Mafuta kinga kwa watu wenye ualbino imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inapelekea watu wenye ualbino kushindwa kupata mafuta, lakini mwisho wa siku kuweza kukosa kabisa mafuta na baadaye kupoteza maisha. Lakini kofia pana, kofia zenye kingo pana ni ya aina nyingine ya ulinzi ambayo mtu mwenye ualbino akipatiwa inaweza ikamsaidia kupata kujikinga na mionzi ya jua. Hivyo sisi kama Foundation for Disabilities Hope, pamoja na kuwa na mikakati tofauti tofauti ya kuhakikisha tunatatua tatizo hili, bado tunaisihi serikali na kuwaomba wadau kuhakikisha kwamba tunasaidiana pamoja kutatua tatizo la saratani ya ngozi ambalo limekuwa likipelekea maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania kupotea kwa sababu ya hatari ya saratani ya ngozi. Lakini kwenye upatikanaji wa mafuta, ndugu wanahabari, upatikanaji wa mafuta kwa watu wenye ualbino, tumeshauri serikali badala ya haya mafuta kuagizwa na taasisi ama watu fulani wachache, ni bora mafuta haya yakawa yanaagizwa na kupitia mfumo wa MSD ili iweze kuwa rahisi kupatikana, kwa sababu sisi kama mashirika tunapata wakati mgumu wa namna ya kuyaagiza na kuyapata. Hivyo maisha ya watu wenye ualbino yanakuwa hatarini kwa sababu ya kukosa saratani mafuta kinga.